Mwaka 2024 viki ama vimeongezeka na kuonyesha tatizo hili linaendelea. Na kauli kinzani zinaendelea kushuhudiwa kutokana ama kutoka kwa viongozi na Wakenya baada ya Rais Ruto kuweka marufuku ya uchunguzi wa ziada wakati wa kujiandikisha kwa vitambulisho katika maeneo ya mipakani. Gavana wa Busia Paul Otuoma kwa upande wake anasema uchunguzi huu wa ziada huwanyima baadhi ya Wakenya fursa ya kuchukua stakabadhi muhimu wanazohitaji ikiwemo vitambulisho. Theo Macharia anaarifu kwa kina zaidi.
Ameunga mkono hatua ya Rais Ruto ya kupiga marufuku uchunguzi wa ziada wakati wa usajili wa vitambulisho katika maeneo ya mipakani, akisema kuwa utaratibu huo wa awali uliwanyima haki raia wengi waliostahili kupata vitambulisho.
Let security people deal with security issues, but don't punish somebody who deserves to get an ID because of security. What does that person got to do with security? All of us frontier counties, we are affected. All of us who are on the border, because you know the processes you go through. So you can still maintain security, but allow people their freedom and rights to access ID.
Akizungumza katika ofisi yake huko Busia, Gavana Otuoma alisema kuwa uamuzi wa Rais Ruto wa kusitisha mchakato huu umepokelewa kwa afueni kubwa na wakazi wa kaunti ya Busia, hasa wale wanaoishi karibu na mpaka wa Kenya na Uganda, ambao awali walilazimika kupitia mchakato mgumu wa uhakiki ili kuthibitisha uraia wao, ule wa wazazi wao na hata babu zao.
Don't deny certain Kenyans an ID ati wewe ni mama, mtoto yako iko na ID na wewe umenyimwa, ama sijui nani iko nayo wewe because of this vetting thing.
Kwa mujibu wa Gavana Otuoma, mchakato wa uhakiki umewaathiri kwa kiasi kikubwa baadhi ya jamii zinazoishi katika maeneo ya mpakani ya Busia, na licha ya upinzani kutoka kwa baadhi ya viongozi, anasisitiza kuwa agizo la rais litanufaisha kwa kiwango kikubwa jamii za mpakani ambazo kwa muda mrefu zimekumbwa na changamoto ya kupata vitambulisho vya taifa.
So even if you don't have ID, how do you even go to the bank? How are you even recognized anyway? Na wanasema come with your ID, sijui nini. So wanasemanga hivyo. So these are some of the things, unless we remove them in the way, they are hindrances to development.
Katika mfumo wa awali, viongozi wa jamii kama vile wazee wa mtaa, machifu na maafisa wa polisi walihusika katika kuchunguza na kuchambua waombaji wa vitambulisho ndani ya kaunti za mipakani. Viongozi kutoka kaunti za mipakani wakiunga mkono hatua hiyo, viongozi wengine akiwemo gavana wa Trans Nzoia George Natembeya wameonya kuwa makundi ya kigaidi kama vile Al-Shabaab yanaweza kutumia fursa hiyo kuingia Kenya kwa urahisi.
Na ndio nimesema ile vetting ambayo imesumbua wananchi wa Northern Kenya kwa miaka 60, leo nimesema hiyo maneno ya vetting iondolewe, ndio vijana wote wa Kenya wapate vitambulisho vile Wakenya wengine wanapata vitambulisho bila ya matatizo.
Hata hivyo, licha ya hatua ya Rais Ruto, Wizara ya Usalama na Mambo ya Ndani imesisitiza kuwa kupigwa marufuku kwa uhakiki wa ziada hakuma